Njoo.
Nakurudishia utukufu wako Bwana.
Simama hapa. Kuna wakati nimekaa hapa kuna kitu cheusi naona kimekufunika uso wako.
When he said there's a dark thing, this is covering her life.
Na hichi kitu cheusi kimesababisha uishi katika maisha ya kukataliwa.
And that dark thing, it's make things. Life of being declined.
Maisha ya kukataliwa.
Life of being declined.
Maisha ya kukataliwa.
Life of being clashed.
Kitu cheusi kiko kwenye uso wako.
A dark thing, it's in front of your face.
Utakaa na watu, utafanya kitu na watu, utawasaidia watu mahali, lakini wanakugeuka.
You stay with people. You do things with people. You will help them, but you turn back.
Baadaye wanakuwa kinyume na wewe, wanaanza kukusema vibaya, wanakuwa tofauti na wewe.
After time will be opposite with you. They start saying bad things and will be back with you.
Hasa marafiki wamekuwa watesi kwenye maisha yako.
And none of them are your friends. Their nemesis in your life.
Ndio wanapambana na maisha yako na wanaharibu maisha yako.
They are fighting with your life and they're destroying your life.
Lema sobarakatai.
Prophesy, Papa.
Rona mahandos.
Prophesy.
Sioni watu wanashangilia.
Prophesy, Papa.
Sioni watu wanashangilia.
Yeah.
Sioni watu wanashangilia.
Yeah.
Sioni watu wanashangilia. Pa.
Yeah.
Mungu ananiambia anataka akupe baraka.
God is, you want to give a blessing.
Anataka akupe baraka.
You want to give a blessing.
Kwa sababu gani?
Because there's a life.
Kuna aina ya maisha, kuna mzunguko wa maisha.
There's a connection in your life.
Umekuwa ukizunguka kwa muda mrefu sana.
It's cycling in your lot of time.
Unazunguka eneo moja unajikuta pale pale.
In one place, you find yourself cycling in one place.
Mnazunguka eneo moja mnajikuta pale pale. Mnajizunguka eneo moja mnajikuta pale pale.
She's cycling in one place.
Mungu ameniambia niombee maisha yenu ya uchumi.
Lord is telling you to pray for life for financially.
Mmekuwa ni watu ambao mnapata mzunguko wa kushika pesa, lakini zile pesa zina hazikai.
There are people, you are being cycling of catching money. That man is not staying.
Hazikai.
She said it true.
Na hii ndio shida.
And that is a problem.
Shetani anapanga kuwaingiza kwenye madeni.
The devil wants to give you in debts.
Madeni.
In debts.
Madeni.
In debts.
Madeni.
In debts.
Rona mahana.
Prophesy, Papa. Prophesy. Tabiri nabii wa Bwana. Tabiri Baba. Prophesy.
Pa.
Prophesy.
Rema mama mamos.
Prophesy.
Marita kabayara.
Oh, prophesy, Papa.
Rena mas. Mungu ananiambia anataka abadilishe maisha yako.
Lord is telling you, He wants to change your life.
Na moja kinachokwamisha maisha yako ni hiki hapa.
And one thing what is making your life stuck is,
Na sitaki kukisema mbele za watu.
he will not tell you
Moja kinachokwamisha, ukibadili hichi kikibadilika, maisha yako yanafunguka leo leo.
when things is changed, your life will go to fall through. Prophesy, Papa. Yeah. Tabiri nabii wa Bwana. Prophesy. Whatever you are following us.
Oh, analia, analia.
Power.
Analia.
She says it is true. Whatever the man of God he tell her in secret, she says it is true. Whatever you are, please connect yourself. Send you a message, and the man of will prophesy for you. Whatever you're following us, either in YouTube, in TikTok, or in prophesy. The man of God will prophesy for you. Connect yourself. As he is prophesying for this woman here in secret, the man of God will prophesy for you. Just send you a message. Make a link there and tell the man of God of something. And the man of God, he will tell you the thing that are in his secret.
My God, my God, my God. Pa! Mungu ananiambia atakabadilisha hilo eneo na asaidie maisha yako.
You want to change that place and help your life.
Hapo ndipo penye shida.
That is the place that's the problem.
Hapo ndipo penye shida.
That is the place where the problem.
Ukiweza, Mungu ananiambia kitu kimoja, anakusaidia.
When you, Lord is telling him right thing.
Ni mara ngapi kuja?
How many times are you here?
Mara ngapi kuja? Mara ya pili.
It is second.
Ulishawahi kuongea na mimi?
But he never talked to the man of God. Power! You are too much, God. Amen.
Maba, nisikie.
Here.
Nisikilize.
Here.
Wakati nimekaa hivi, Mungu amenionyesha huo mzunguko.
While he's here, he told him that cycle.
Akaniambia huo mzunguko ni mzunguko ambao adui ameuweka.
He told this cycling is the enemy put it there.
Kwa sababu hapo nyuma maisha yenu yakuwa hivyo.
Because in the back days, their life was not like that.
Maisha yenu yakuwa hivyo.
Their life was not like that.
Yalikuja kuharibika baada ya mtu watatu kuingilia ndoa yenu.
It has been destroyed. After there is a third person in their marriage.
Ndoa yenu, ndoa yenu, ndoa yenu.
In their marriage. In their marriage.
Kwa sababu wakati ninachokiona sasa hivi, nikusaidie na kuangalia hivi na kuona ni mama, ni mama, ni mama, ni mama.
Because he sees right now. She says it is a true. When he's looking at her, he sees you are a mom. You are a mom. You are a mom.
Zakadida paros rane sopara kedes rani amasha palada randos kapaya.
Prophesy, Papa. Prophesy. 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 Yeah.
Yesu.
Amen.
Unasikia?
You hear?
Kuna mtu ninamtafuta lakini simuoni nyumbani kwako.
Is there someone is searching? I don't see in her home.
Simuoni nyumbani kwako.
He doesn't see that woman is at home.
Ndera saparadesh liga na mahantos randos.
Prophesy. Papa. Prophesy.
Inua mikono yako juu.
Raise your hand up.
Inua mikono yako juu.
Raise your hand.
Watoto wako wako wapi?
Where are your children?
Eh?
Where are your children?
Watoto wako wako wapi?
Kila nikipata mimba watoto wanakufa.
Eh? Siwaoni.
All of our children die. At the man of God prophesied to her.
Unasikia?
You hear?
Kuna kitu nakiangalia sikioni kwenye maisha yako.
He doesn't see anything in your life.
Moja ya kitu ninachokiangalia kwako, sioni watoto, sioni mume.
Why the thing that is looking to you? You see no children. You see no husband.
Mume wako yuko wapi kwa sasa?
Where is your husband? Where is your husband?
Hayupo.
Hayupo.
He left her. She said it's true. Her husband left her. Power!
Unasikia?
You hear?
Mlikuwa na maisha mazuri kiasi fulani na mume wako.
You have good life with your husband.
Ni kweli,
Mlikuwa na mnapanga vizuri,
ni kweli,
You are well planned
mnaenda vizuri,
ni kweli.
and things went well.
lakini kuna mtu wa tatu aliingilia.
By the third person enters your marriage, and that one destroy your marriage.
Na huyo mtu wa tatu ndo alivuruga. Kuna vita ilitokea kule kwa mume wako,
There's a war that is your husband
Ndio,
na watu wakamshawishi vibaya mwanaume yule
and tell her man of your man
ndio,
kuhusu wewe, kwamba ukawa hutakiwi kwenye ile familia.
about her
ni kweli,
that you do not be needed in that family.
Unasikia?
You hear?
Wakainuka watu wakakuchukia live live.
ni kweli.
People hate her.
Eh?
She says it is true. Power! Yeah! You are too much, God.
Ukafika mahala
It reached a place.
Nisaidie Baba.
ukasema kama ni hivi bora niishi peke yangu.
If that case, I should live alone.
Ni kweli,
Ukafika mahala ukasema, kwa sababu kila ukilala na kuamka kuna taarifa ambayo utaisikia,
It reached a point she says, because every time when she wake up, there's a bad news that she can hear.
ni kweli,
kuna jambo baya utasikia.
And the bad thing that she hears.
Wakati mwingine, saa nyingine mwanaume wako atakuwa anakuambia vitu vya ajabu,
At the time, a man
ni kweli,
will tell her bad things.
anakuambia vitu vya ajabu vya kukutisha, kama vile hii ndoa haitaendelea,
He will tell her of making her fighting.
ni kweli,
That this marriage not continue.
kwamba nyie hamtafika popote.
You don't live anymore.
Saa nyingine anakuwa sio mwaminifu.
At the time, we not be trustworthy.
ni kweli Baba,
Power! Prophesy, Papa.
Maleso parataya, ninakuona Mungu, nikakuona umeamua kwamba sawa, haya mahusiano basi, bora nibaki peke yangu,
Prophesy. He sees her. He sees her. He decided that this marriage is over.
ni kweli.
I should live alone.
bora nibaki naishi
Naishi peke yangu, kweli naishi
She said it is true.
peke yako.
peke yangu.
She's living alone. Power! Yeah!